إنما الأعمال بالنيات.
Alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, wa ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tukiwa katika kipengele cha nne, almas'alatu rabia fi laqit, tuko pale wayathbutu nasabu, ndo tunakuanzia sawa eh? Bismillahir Rahmanir Rahim. Almas'alatu rabi'atu fi laqiti, kuhusu mtoto aliyeokotwa. Wayathbutu nasabu, na nasaba itathibitika allaqiti ya yule aliyokotwa, bil iqrari, kwa kudai mayadaihi, kwa kukiri mayadaihi, yule anayedai. Jana aliuliza mzee Hamisi, ni muda ulikuwa umeisha, kwa hiyo tukasherehe, lakini hatukufika kwenye swali lake. Sijui kama yeye alitambua hilo. Sasa angalia, asema wayathbutu nasabu, na nasaba inathibiti allakiti ya mtoto aliyeokotwa biiqrari, kwa kukubali. Mtu anatokezea anakuja kusema ni mwanangu huyu umeelewa eh? Ni mwanangu huyu. Mayadaihi, yule anayedai, mimman yumkin, katika wale ambaye inawezekana, kaunuhu minhu, huenda akawa ni katika yeye, yani anahusiana na mtoto. Ni kwamba kifupi, akaja akasema, mama akajitokeza, jamani, mimi ndio nilifanya kosa hili, ni wa kwangu. Au baba anasema, jamani, mnisame, mtoto ni wangu, naomba nimchukue. Anasema inawezekana kabisa kupewa, anaweza kupewa, lakini kwa sharti awe ni yeye mwenyewe amekuja yeye kama yeye. Wakiwa zaidi ya moja, hukumu inahama. Fa in tanazaa, ikiwa watavutana, fihi, ndani yake, ndani kwa ajili ya huyo mtoto, akthara min wahidi, zaidi ya mtu mmoja, kila mtu anasema bwana, mimi ni wa kwangu, hapana, mimi ni wa kwangu, ni wa kwangu, usimenelewa. Lakini zaidi ya mtu mmoja, wala bayinatan, wala hakuna mwenye ushahidi. Huyu anasema ni wa kwangu, huyu anasema ni wa kwangu, wala bayina, wala hakuna ushahidi. Uridhu ala alkafa, ataletwa kuletwa mtu mmoja anaitwa alkafa. Kiafa ni yule mwenye utambuzi wa kutambua nasaba pamoja na kutambua nyayo. Nyayo watu wawili wakiwekwa, mfano Muhammad alipokaa na nani pa na mzee Hamisi, wanafunikwa kule, mnafunikwa hizi sehemu za huku, inaachwa miguu peke yake. Anakuja anakaa, anaanza kuangalia, mwisho atasema pana mahusiano baina ya mguu huu na huu, na mwisho anaweza akasema hakuna. Si kama nanifahamu eh? Huyo ndio anaitwa kafa. Na iliwahi kutokezea wakati wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kuhusu Usama bin Zaid. Kuhusu nani? Usama bin Zaid. Yalianza maneno, baadhi ya watu wanasema mbona huyu mtoto afanani na baba yake kabisa, wa kwake kweli? Haya maneno yakaenda. Wajua bwana, siku zote umbea au uzushi huzunguka ukamfikia mlengwa. Sasa Mtume akalisikia lile, na Mtume yule kama nani ndio mlezi, kama mwanaye amemlea kimaadili na nini, na anampenda. Sasa tena hao anasema nini? Zikamfikia Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Zilipomfikia kwa mahusiano yale, Mtume akasema hapa kuondoa huu mtihani, wallahu alam, Allah ndo anajua, tulete mtu anajua khiafa, anajua kutambua athari za unyayo, nyayo miguu ya mtu. Wakaenda wakafunikwa, yeye yule jamaa hayuko, kisha akaingia, ambiwa ingia ndani, angalia baina ya miguu ya huyu na huyu kuna uhusiano. Akakaa akakagua akakagua, akaanza kuwatolea, akamwambia unaona hii alama hii hii na hii hapa ipo hapa, hii na hii. Anasema innal aqdama nini sijui nini ba'dhuhum ala ba'd. Kuna lugha alitumia Mtume sallallahu alaihi wasallam, yani hii miguu yani inashabihi baadhi yao kwa nini? Kwa baadhi.
Kwa hiyo bwana, hawa ni watu wana nasaba moja. Mtume akafurahi sana. Sasa hata dhahara asarira wajhi, hadithi inasema hii mistari hii ya uso hii ikadhihiri Mtume alipokuwa amefurahi. Kwa hiyo huyu alikuja kufanyaje? Kuangalia kiafa. Taibi, leo tunafanyaje Muhammad na waliohudhuria?
DNA DNA wanasema.
Inabidi kwa dharura, hakuna njia, imetokezea, hatuna kwenda wapi, hakuna kiafa. Kwa hiyo tunaenda kwenye hicho chombo, wallahu alam, kwa sababu sasa mazingira inabidi iwe vile. Wamekuja wanadai zaidi ya mtu mmoja, huyu ni wa kwangu, huyu ni wa kwangu, au mtu anasema bwana, kila mtu bwana, mke mimi nilikuwa na mke aliondoka na mtoto au na watoto, baadaye huyu mimi katika kumtafuta mwanamke simuoni, lakini huyu mtoto ni wa kwangu. Umeona, huyu hapana. Akaja mwingine akasema kama atakuja kama yeye basi anapewa. Sasa na katika mirathi ni hivyo hivyo, katika mirathi ni hivyo hivyo. Kama itatokezea mtu akadai kwamba ni wa kwangu na kukawa na bayina pale, hakuna kiafa, bayina, ushahidi kwamba bane ni kweli hawa walifanya hivi na hivi na watu wakathibitisha, basi atarithi. Atafanyaje? Atarithi. Na inategemeana na kadhi, kama ni nchi za Kiislamu, kadhi atampa hukumu gani yule mama. Ila mirathi baba au yule mama, kadhi ndio anajua anampa hukumu gani, kwa sababu ni kosa la jinai kutupa mtoto, ni kosa la nini? La jinai. Kwa hiyo inategemea, na kama sio nchi ya Kiislamu, katika zile nchi ambazo zina kanuni zake na sheria zake, pia kwenye mirathi yumo, lakini inategemeana huko sasa na yeye atahukumiwa vipi, kwa sababu ni kitu kibaya sana, sio sahali hivi ndugu zangu, mtu kuterekeza mtoto labda kwa njia zingine au nyingine, labda huyu aliterekeza kutokana na kwamba watoto asiyasogee miaka 4 5, labda kwa sababu ima ilitokezea labda hayupo au alikwenda, alipokwenda huko alikokwenda akapata mitihani, kuja kurudi mwanamke ameshasambaratika, ondoka, tafuta tafuta, ndio anakuja kubahatisha, labda huyu ni mwanangu, vitu kama hivi. Inategemeana na ile mazingira, lakini katika ushahidi wa kurithi huku kwingine tuache, ni ushahidi bayina. Ukipatikana ushahidi wa kutosheleza basi atarithi, hauko basi yeye ndo alisababisha, hana kitu hapo. Barakallahu fik. Kwa hiyo swali lako limejibiwa ndani ya nini, ya hii namba 1. Sasa tukisema ni nani anayefaa kulea zaidi, kwa mfano ameokotwa mtoto anakaa kwa ndugu yangu mzee wetu pale, ndio anakaa kwake. Nani ambaye ndio anafaa sana kumlea yule mtoto? Wal ahaqu, mwenye haki zaidi, mwenye haki zaidi bihadhanati, ya kulea, allaqit, kumlea yule mtoto aliyeokotwa, wajiduhu, ni yule aliyemuokota, yule aliyemuokota. Huyu ndio anapewa nafasi kubwa ya yeye kwamba atamlea. Wal ahaqu, na mwenye haki zaidi, bihadhanati laqit, ya kumlea yule mtoto aliyepotea aliyeokotwa, wajiduhu, ni yule aliyemuokota. Bisharti, kwa sharti, ayakuna hurran, awe muungwana. Sharti ili apewe nafasi ya kulea lazima awe muungwana, kwa sababu akiwa mtumwa yeye mwenyewe yuko katika miliki ya mtu, atamlea mtu vipi na yeye yuko kwenye miliki ya mtu? Haiwezekani. Awe muungwana. Na sharti la pili pia ile jamii kwamba ni mwaminifu, amina, ni mwaminifu. Ya tatu adla, ni mwadilifu. Rashida, ni mtambuzi, anapambanua mambo, hili ni zuri na hili ni baya. Sija kama mwenda wazimu atakwenda kukaa anza kupigana na saa 6 usiku au kupigwa mtu au awe ana utambuzi. Rashida, mtambuzi. Wala hadhanata likafiri, hapana kulea, yani kafiri hana nafasi ya kulea, wala fasik, wala mtu fasik ala almuslim, atalea mtu mwingine, lakini kwa muislamu hatapata nafasi ya kufanyaje, ya yeye kumlea. Wayushtaratu, na imeshurutishwa fil multaqiti, kwa yule aliyokota, muokotaji, ili kuokota kwake kukubaliwe, kuna masharti yanayokuja hapa.
Wayushtaratu, na kumeshurutishwa, fil multaqiti, kwa yule aliyekota, al-aqlu, kuwa na akili. Kwanza akili, awe na akili, kwamba huyu ana akili sawa, kuokota kwake tunakubali sawa, huyu kaokota kweli. Walbulughu ni tayari ni nini? Tayari ni huyu ni nani? Amebaligh. Anaweza kuwa mtoto akamleta mtoto mwenzake, hatuhesabu ni kuokota, ala ukamfuata tu. Sasa mtoto atamkotaje mtoto? Wameletana tu mpaka wapi? Mpaka nyumbani pale. Yule kile akiambiwa aondoke hakuna. Sasa uokotaji huu si sahihi, hauhesabiki kisheria. Walhurriyatu, hii nadhani tumepita huko nyuma, awe muungwana. Walislamu, na awe muislamu aliyemuokota, kwamba ili kizingatiwe wewe ni awe muislamu. Waladalatu, uwe mwadilifu. Warushdi, mtambuzi wa kuyatambua mambo. Fala yasihu iltiqatu, hakufai kuokota asabii kwa mtoto. Nini maana yake? Yani mtoto anakuja anasema nimemwokota huyu mtoto, mtoto kamuokota mtoto, haikubaliki. Fala yasihu wala haisihi iltiqatu, kuokota asabii kwa mtoto mdogo, kwamba ndiye aliyeokota. Wal majnun, na majununi kuokota haifai. Wala abdu, na mwendawazimu kuokota haifai. Ala, wala abdu, na mtumwa kuokota kwake hakufai na hakuzingatiwi. Wal kafir, na vile vile kafiri ni muslim, kumwokota nani? Muislamu, na kwenda kukaa naye na kumlea, la abadan. Wal fasiki, vile vile mtu fasiki haruhusiwi kufanyaje? Kuokota. Wasafihi, na mjinga ambaye hana utambuzi, mjinga asiyekuwa na nini na utambuzi, kuokota kwake hakusihi. Nafasi sasa ya mjadala.
Hashi anasema ya qaif, jamu qaif. Na kwenye hashi imekuwa sema kidogo.
Walladhi yatatabbau al-athari, ni yule mwenye kufuata athari, wayarifu, anazijua, wayarifu shibha ar-rajuli bi akhihi wa abihi, na anafanana mfanano wa mtu na baba yake. Athari ni nyayo,
Hapa ni nyayo.
nyayo, kwa sababu zimeitwa athari pale zikikanyaga zinabakia.
Hii ni haya katika nini?
Nihaya hii nihaya,
Katika kausaini. Ni haya katika kausaini
yani wa fi nihaya khawf, badala kia khawf, asili yake ni nani?
aha.
Khawf. Nihaya hii kitabu cha lugha. Khawfu, khafa yaqufu khawfan kiyafa. Kwa hiyo kiyafa ni masdar. Naam.
Sheikh nauliza huku kikiokotwa kwa mwanadamu kuna kima maalum, yani kuna ukubwa maalum, au yoyote unaweza kuokota wala hata kama ni mtu, au kuna uzima wengine?
Swali lako mimi sijalielewa.
Ndio sasa hivi unaweza kumuokota mtoto wa miaka 6, 7, 8, 9 au 10 au hata miaka 20.
Muhammad Abdu, umesikia hilo swali?
Nasikia kwa
Ni mtoto ambaye kabla albulugh, kabla ya kubale, baada ya kubale la.
kabla albulugh.
Huyu ni mtu anajitegemea, anafanya kazi zake na kila kitu. Huyu ni mtu anahitaji tu nini? Anahitaji tu kupewa nafasi ya kufanyaje? Ya kujihifadhi. Jazakallah khair.
Kabla pale anaitwa tiflu eti.
Ana kabla ya baligh ni hivyo hivyo, mdogo huyu, hata akifika 6 akifika 7 ni tamayuz, lakini ikifika mahala kabla albulugh, yani asili hasa, na kwa sababu hata yeye mwokotaji anatakiwa awe amebaligh.
Anaitwa tiflu, mtoto mdogo. Kwa pale inakuwa unamchukua sio kumwokota. Labda unamleta nyumbani, sasa bwana nini nimekuta haya nini, labda unamleta nyumbani.
Unamleta nyumbani ndo, kwa sababu kama atakuwa ni dhaia, hata hivi anayeokotwa ni yule dhaia, yani ni miaka 6 ni 7, ni mayiz, anaanza kujitambua kabisa, lakini hana mtu, ndo amekaa hivi.
Sio kumwokota. Katika nini
Huyu ni laqiti. Lakini anapofika zaidi ya miaka 10 ambaye tayari na swala, huyu anaweza kumwambia ametoka wapi, ametoka wapi. Huyu ni mimbabi ihsani.
Kabla albulugh, min babi al-ihsan, kwa sababu tayari unamjua huyu ni nani na anatokea wapi na anajieleza.
Maana niuliza ni kwamba kuna tukio limetokea leo karibu kama wiki 3 tano hivi, na nilishiriki na mimi kwa muda fulani. Kuna mtoto alipotea hivyo hivyo, lakini alipotea kwa kupotezwa kimazingira. Alitoka kwao mbali, lakini amepita sehemu zote hizo, kapita Shinyanga, watu Mwanza, kaishia Buseresere, lakini yeye hajijui. Akakutana naye tunasema Msamaria, lakini kama ni Muislamu au la, akakutana na Msamaria amekaa, alafu ni msichana analia, anatembea huko. Akamchukua akakaa naye pale, akampa akaangalia ile hisia ndo zikamjia. Baada ya kama mazingira ya kisasa, bado ndio naye polisi. Akapata ile polisi, akaangalia angalia, kuna karatasi, akaangalia kuna namba za simu, akapiga simu kwa la mama yake, akapiga polisi, vipi? Bwana, nikasema kwa mjini kuliko ukota kile chenye kuokota kuna
Kina umri tamayuzi kabla, yani ile inapokuwa sinu tamayuzi, baada ya miaka 7 hakika utoto unakuwa haupo, kwa sababu mtoto wa miaka 7 anaweza kuswalisha watu, si umeelewa? Baada ya pale ni mlango wa hisani kumuhifadhi tu, haitwi laqitu moja kwa moja. Wallahu a'lam, wallahu a'lam. Naam.
Kijana bale kaokota mtoto, lakini bado anategemea kwa wazazi wake na anasoma. Hapo inakuwaje?
Ni kweli kaokota, lakini hana uwezo wa kulea.
Bado anasoma na anategemea wazazi wake.
Basi huyu hana fursa ya kulea ya nini ya kulea. Huyu ameokota lakini kulea hatoruhusiwa, itabidi alelewe yule mtoto na mtu mwingine. Tulikuwa tunaangalia sharti kuokota ni sahihi, ameokota, lakini kuna sharti za kule. Katika kuokota si tunaenda katika kulea, tunasema atakayemlea ni waajiduhu, aliyempata yeye ndio aliokota, lakini yeye la shay, ni baligh lakini hana chochote, la shay, na anategemea wazazi wawili. Kwa hiyo hadhana anaondoshewa huyu, atalelewa yule mtoto, atatafutiwa leo na mtu mwingine, sio yeye tena. Tuko pamoja?
Wale wazazi wakisema mweke, tutamlea sisi.
Wanafaa kufanya hivyo, wao wanamlea. Albabu thani wal ishiruna, mlango wa 22. Ndugu zangu, anwani yake inasema alwaqfu, waqfu, waqfu. Almas'alatu alula, mas'ala ya kwanza, maanahu wa hukmuhu, maana ya wakfu na hukumu yake. Maana ya wakfu na hukumu yake. Maanahu, maana ya wakfu, alwaqfu habsu ain, ni kukizuia kitu maalum, yumkinu liintifau biha, ambayo kuna uwezekano kitu hicho watu wakanufaika nacho, mabakai pamoja na kubakia kile kitu. Yani unatoa kitu ambacho watu wananufaika, lakini ile asili inabakia pale pale. Kama hizi nyumba ya wakfu iko pale pale kila siku ile pale, lakini kila nini watu wanakamua, sio zile kodi na nini, watu wanafanyaje? Wananufaika. Au mti ni hii hapa, shamba na miti linabakia hivi hivi, ni wakfu, lakini nyinyi matunda mtakwendaje? Wewe ukiingia chukua matunda, wewe chukua, lakini ile shamba halimilikishwi mtu, haliuzwi, halitolewi zawadi, wala halirithiwi. Kwa hiyo neno tasbili thamara ni watu kwenda kunufaika na matunda, lakini wakfu inakuwa. Kwa hiyo akisema alwaqfu, wakfu habsul aini, ni kuizuia kile chenye kuonekana. Aini ni kitu, aini ni nini? Kitu, hoteli, nyumba ya kulala au chochote. Yumkinu lintifau biha, yawezekana kunufaika na kile kilichowekwa wakfu, maa baqaiha, pamoja na chenyewe kufanyaje? Kubakia. Anachimba mtu kisima, anasema kisima hiki ni wakfu, bimaana watu watachukua maji bure, hayatauzwa, lakini kisima kile kitaendelea kuwa ni wakfu na sio miliki ya mtu. Ndio maana baqau maa baqaiha, pamoja na kubakia kwake.
Jamani, tuko pamoja? Aiwa. Taqarruban ila Allah, mtu wakati anatoa wakfu anajikurubisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hakika ni kupambana na nafsi, ndugu zangu. Mali katika vitu ambavyo mwanadamu vimemshinda kwa kiasi kikubwa, ila marahima rabba, ni mali. Mali hasa, kwa mfano nyumba iko katika mji kama huu wenye maendeleo kama huu, mji wa pili baada ya Dar es Salaam, alafu katikati ya mji mtu anasema natoa wakfu. Ya jamaa, hiyo ni imani. Hiyo ni nini? Ni imani. Na ndiyo kwa maana unaona kuna tofauti kubwa sana. Utajiuliza sana, hivi ni kuulizeni, wakfu za katika, kwanza angalia katikati ya miji, wakfu ziko nyingi sana, kuonyesha kulikuwa na Waislamu, kulikuwa na watu tayari walikuwepo mjini tangu asili huko, walikuwa na wahi mjini. Lakini jiulizeni, wakfu ukiipigia kadri ya wakfu, kwa mfano kama mji huu wa Mwanza, nyinyi ni wenyeji, mimi sio mwenyeji, wakfu za mwisho zinafika za mwaka gani? Mathalan zilizotolewa. Kuna kitu nataka niwaambie. Muhammad Abdo mwenyeji, mzee pale mwenyeji, mwenyeji Al-Akhi kule, mjomba kule mwenyeji, mzee Hamisi hauna wenyeji, miaka ulokuja si leo, ndugu zangu wale kule. Lakini kila najua jawabu hili litakuwa gumu kwenu, lakini kila tunapofanya research ya wakfu sisi katika miji yote ile mikubwa ya miji yote iliyoendelea ya Kiislamu, wakfu nyingi zinaishia 70 na umeelewa? Lakini wakfu nyingi zinaishia 70 na kurudi nyuma ni za 50 na 60 na 70 na kidogo. Huu ndio ukweli wa mambo. Na hii inamaanisha nini? Inaonyesha nini? Inaonyesha wazee wetu walipokuwa wakiambiwa hawakuwa na elimu nyingi, walikuwa nacho kidogo, lakini walikuwa na kitu kinaitwa imani na yakini. Imani na yakini, hivi ni vitu muhimu sana katika nini? Katika moyo wa mwanadamu. Sasa walipoambiwa wakaamini, walipoyakinisha tutakikuta mbele, wakatoa. Siku za karibuni umesikia wapi wakfu? Sana mtu akijilazimisha sana atakwambia na kipande fulani kakujenga msikiti cha ardhi. Simeelewa? Lakini huyu amepambana sana, au na misahafu na majuzuu, lakini iliyosimama chukueni funguo hivi, labda nyinyi mtanisaidia. Sasa hii ndiyo tofauti baina yetu sisi na wazee waliotangulia. Sisi walilahi alhamdu tuna elimu nyingi na hatukuwa na, si ujanja wetu, njia zimewepesishwa za kusoma. Kwanza angalia, tunasoma vitabu, kwenye vitabu tunasoma moja kwa moja, tunaulizana. Zamani alikuwa shekhe akienda ni yeye mwenyewe kwenye mji, dhahiri pia ndio ipo tu, kwa sababu hata ule utamaduni wa kuuliza haupo.
Dhahiri.
Kwa sababu gani? Kwa sababu kwanza haukujengwa hivyo. Sasa leo umekuja huu utamaduni kutokana na nini? Mautandawazi, watu wanahojiana, na mtu akija darasani naye anafanyaje? Anauliza. Unaona mambo haya? Alafu ziko njia nyepesi za kusoma leo, zamani zilikuwa ni nzito.
Hawana changamoto mashehe wa zamani.
Changamoto haikuwepo mashehe wa zamani kama anavyosema, hakuna. Umenielewa bwana? Kwa hiyo ndugu zangu, kuna haja kubwa sisi katika zama hizi tujitathmini. Kwani huu mlango wa wakfu ndio umeshafungwa? Si umenielewa bwana? Umefungwa au sisi tuna hatuhusiki? Hakika ndugu zangu, na nataka kuambia ni ukweli. Yaani msikiti bila kuwa na wakfu ni ngumu sana kuendesha msikiti. Kama kweli mnataka harakati ziwepo, kuwe kuna madaris ya watoto, kuna madaris ya kina mama, kuna madaris ya kina baba, sijui umenielewa bwana. Kuwe na harakati hizi, kuna mihadhara, vitu kama hivi, kuwe na nini, kuna semina, kuna daura, yani kuwe na harakati. Lazima msikiti uwe na wakfu.
Huwezi kutegemea kikapu. Kikapu kinasogeza, kinaongeza tu kidogo, lakini huwezi, kwa sababu hakuna makadirio. Leo watu wanaweza wakaibuka wakaswali wageni, wenyeji wote wakawa hawako. Ndio misikiti yetu inakuwa hivi mara nyingi, hasa sisi msikiti wetu pembeni. Kuna siku unaweza ukaingia ni wageni tu, wenyeji hawapo kabisa. Huyu sijui kenda wapi, huyu sijui kaswalia wapi. Unaona mambo ya namna hii. Na kuna siku ni watoto tu, watoto wa shule ndio wamejazana mle. Inakuja pale kwenye kikapu kuna shilingi 6,000. Utaendesha kweli msikiti? Utaendesha kweli msikiti? Huwezi kuendesha msikiti. Lakini nini cha kufanya? Ndugu zangu, bado tuna nafasi. Bado tuna nafasi, na wengine tunao vijana kabisa hapa wanajishughulisha, niwahusie sana. Allah akiwafungulia basi mtu aweke chake, iko ndo chako. Hujui hao watoto unaweza ukazichuma nyingi, nyumba zikawa 6, 4, 5 mpaka 6. Lakini wewe pengine usije kunufaika na chochote kabisa. Simeelewa? Ikafika mahala umri ukisogea, watoto kama nilivyosema jana, watoto wakazimiliki zile nyumba, wewe ukawa ni wakupewa chochote kidogo, saa nyingine hakuna kabisa. Na huna nafasi kabisa ya kuuza wala chochote. Sasa mapema ndio ufika mahala bwana, una viwili, una kimoja ya kwako, nyingine ya biashara. Usiogope ufakiri wakati wa kutoa. Angalia hera yako, tengeneza hera. Kweli ndugu yangu katika imani, mtu unakuwa na gorofa ya kwanza, unakuwa na gorofa ya pili, unakuwa na gorofa ya tatu, hata nyumba unashindwa ya kawaida tu basi, hatusemi utoe gorofa ya kawaida tu, umeshindwa mahala ukasema nitoe kwa ajili ya Allah na ndio itakusaidia. Hata hizo pesa unazipeleka wapi basi? Au unataka tu ujaze kwamba na mimi niambiwe ni kidume? Simeelewa. Lakini kwa ndugu zangu, mimi nawahusia sana, atakayeweza, umeshindwa kabisa, basi hata kule ulikoshika kaeneo kako pembeni kule, kama kuna kaeneo kanauzwa mahala kako mahala pazuri, unaweza kununua ukatoa fi sabilillah, ijengo madrasa au ujenge msikiti. Simeelewa. Au basi uwe na ule utamaduni kwamba bwana, mimi nikimwandaa na muandaa mwanafunzi akasome, huyu mimi nitalipa ada yake, walillahi alhamdu. Ana shida hii, ametoka wapi? Ana shida bwana, mimi ada yake mpaka siku akiacha. Tufanye vitu vya namna hii. Au unalipa mwalimu wako moja, bwana mimi ufanye juhudi ya dawa, mimi inshallah kila mwezi nitakupa kwa ajili ya Allah, na wewe ufanye kazi. Na kuwa ni kichocheo cha yule dai kufanya kazi mpaka yeye mwenyewe anaona aibu. Na wallahi mtu yeyote anayeweka hivi, Allah humfungulia njia za ajabu kabisa. Hakuna mtu anaenda na mfomula hii akaadhirika. Kina Muhammad, nyinyi ni maarufu mji huu, wale watu ambaye walikuwa wanaofadhili madaris na misikiti, waangalieni hali zao huwa zinaporomoka? Haziporomoki. Ni umauti tu, ukifika mahala Mwenyezi Mungu amemuita basi, lakini wallahi hawatetereki. Kwa hiyo inshallah huu mlango una maana kubwa sana, na tutakapokuwa tunausoma si mrefu sana, kwa sababu ya nini? Ya kitabu umeitwa mulakhas talkhis, lakini tutajaribu kuyazungumza yale mambo. Tayib, taqarruban ila Allah ta'ala, kujikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ndio lengo kubwa la wakfu. Ndugu zangu, wakfu ni kwa ajili ya kujikurubisha. Fahuwa habsul asli, ni kuzuia asili, wa tasbilu thamara, na kuyatoa matunda, yani kuyatwalia watu matunda, faida, faida, kama nilivyotoa mfano huko nyuma. Mithaluhu, mfano wake, ayuqifa daran, ni mtu aweke wakfu nyumba, wayuajiraha, na aikodishe, kaitoa wakfu na imekodishwa, wayasrifu alujrata, awe yale matumizi anayatumia, ala almuhtajina, kwa wenye kuhitajia. Tutakuja kuangalia huku mbele hukumu za hii wakfu ambazo naona ni fupi, hukumu zake tutakuja kuyasoma mambo mengi huku mbele sa. Lakini unapoweka wakfu yako ielekeze kile unachotaka na kile ulichokusudia na mahala ambako eneo unalotaka, kwamba mimi wakfu yangu watalala watu fulani. Watu gani?
Waliokatikiwa na safari. Kama hivi wanakuja hapa msikitini, jamani mimi sina chochote na hiki na hiki, ana nyaraka zake zilizokamilika kila kitu, basi anaweza akapewa hifadha, kesho aondokee mbele. Umeelewa? Ibn Sabili yoyote aliyekatikiwa na njia, hana mahala, hana pesa ya gesti, akaja na vithibitisho vyote, atapewa rumu alale. Ndio wakfu yako umetoa hii. Umeelewa? Na hizi mara nyingi zinakuwa ni katika maeneo ya karibu na stendi, ndio inapendeza zaidi. Au hata kama sio karibu na stendi, anaweza kupatikana huko. Wakfu yako wewe ni ya wajane waliofiwa na waume. Bwana, mimi wakfu yangu mjane yoyote atakayekuwa hana nguvu. Kuna wajane wanafiwa wanaachiwa majumba. Mjane asiyekuwa na uwezo atakwenda kukaa pale mpaka alee watoto wake wao wakubwa. Wakifika mahala watoto wanaweza kujitegemea na wakamsaidia yeye, ruhusa sasa kuondoka. Wasimamizi wa nadhir wanaweza wakachunguza wakaona huyu mama anaweza kusaidiwa na watoto wake, watoto wake waambie sasa mchukueni mama yenu. Unaweza kuweka kwa ajili ya mayatima tu, watalala mayatima na wataleleka, au watalala, atakayepeleka msaada ni mtu mwingine au ni wewe mwenyewe. Unaweza ukasema nyumba hii ni kwa ajili ya mtu anaifanya kazi ya Allah, awe ni mwadhini sawa sawa, au anafagia msikiti, awe ni imamu, awe ni khatibu, awe ni mwalimu, mradi anafanya kazi. Hii nyumba mimi huyu ndiye atakayeishi. Na siku akiachana na hii kazi, kama ataachana na hii kazi, basi labda kutakuwa na vipengele, anaweza akapewa mwaka mmoja au miwili, au inategemeana, labda akapatwa na maradhi kwenye hii kazi, huwezi kumtoa kwa sababu yuko ni dai na amepatwa na maradhi, huwezi kumtoa, unamwacha pale pale mpaka Allah atakapomhukumia. Kwa hiyo kuwe na kitu cha namna hii, kuwe na kitu cha namna hii ni vyema zaidi zaidi zaidi, pamoja na kuwatumia watu waaminifu wakati unaitoa ile mirathi, kuwaita watu wanaoaminika na wa kweli, na tutakuja kuziona zote hizi mbele ziko. Awil masajid, au kwa ajili ya misikiti. Nyumba hii ujira wake, kodi zake zitalipa bili ya maji na umeme katika misikiti, hata kama zinatosha mitatu, yote zitakuwa zinaenda huko. Ndio kazi yake, ndio kazi yake. Umenielewa? Naam. Kwa hiyo inakuwa moja kwa moja zinalipa kodi, na inapotokea zimelipa maji, yamekuja yakalipwa, au kumekuwa na uboreshaji, kuna kisima, gharama zimerudi nyuma, basi inaweza ikahamia msikiti mwingine na pale ikaendelea. Lakini kuwe na malengo kwamba au inahudumia msikiti na ule msikiti wenyewe watatumia katika matumizi ya pale ndani, katika kuboresha maeneo mbalimbali ya wale wafanyakazi wanaofanya kazi pale msikitini. Au tibaati alkutubi, au kwa ajili ya kwenda kuchapishia vitabu. Watu wanaandika vitabu asubuhi na jioni, lakini wanakosa kuchapisha. Wa kuchapisha wanampata nani? Unakuta kuna vitabu wanaandika, hata sisi tunaandika, hata mimi naandika, lakini huyo mtu akuja kuchapa ni nani? Kwa tunakuwa wavivu kwa ajili ya namna hii. Unakuta una vitabu viwili vitatu umeandika, vipo, nani wa kuchapa? Umuoni. Sasa tena umeandika uanze kugonga kwenye milango ya watu, bwana sasa fulani bwana kuna nini? Huu ni mlango mwingine mzito sana. Mlango tena wa kwenda kuomba ngumu sana, ngumu sana. Kwa hiyo watu wamekuwa wavivu kwa sababu gani? Haya mafungu hayapo. Mimi na kitabu nimeandika cha swala. Swala kuanzia mwanzo, kuanzia takbir, kuanzia udhu mpaka kukamilika swala. Lakini mara ilimibidi nikifanye kidogo kidogo kabisa, maandishi madogo, nikakipeleka mahala. Huwa Ramadhani natoa fotokopi, kile hela kipatikana vinaenda kijijini. Lakini angetokezea mtu kitabu kile kichapwe katika sura ya kitabu, ni kitabu. Unaona bwana. Na kingine kilikuwa cha moja nafanya tarjama. Sasa unakuta mahala inabidi usimame, Sasa ibaki uende bani uanze kusomesha tu. Kwa sababu unaandika kitu hakuna mtu wa kuchapa. Ngumu. Kwa hiyo unajikita katika ufanyaji, katika kusomesha sasa. Sasa na wengine wengi wapo. Kwa hiyo hili likipatikana kwamba bwana pesa inayotoka hapa itachapa vitabu vya dini. Ukifanya hivi utawachochea wale madai kufanya nini? Kufanya kazi. Ndio kwa maana tunasema wakfu zio zina malengo. Sio wakfu zote ni aina moja. Yaani wakfu hata kama nyumba ni 7 ni 8 zote ni maduka. Hapana. Hapana. Zote ni maduka ili iweje? Hii ni shida. Hii ni shida. Kwa lazima tuangalie hivi hakuna maslahi mengine. Yapo. Lakini hii kwa nini inakuwa hivi unajua? Ni kwa ajili wale wanapotoa. Wale wanaotoa hawana utaalamu huu. Na si vizuri, ni vizuri na sisi tukaboresha. Tukafanyaje? Tukaboresha. Lakini sio kwamba lazima zipangishwe zote. Ziko manufaa mengi. Sasa ifike mahala mashehe wote wanakaa nje ya mji mathalan. Ni mji mashehe wote wanakaa nje ya mji. Salati subuhi tunatafuta nani aswalishe nani aswalishe. Na wakfu zipo. Kwa nini wakfu watu wasikae? Kwa nini mashehe wasikae? Hakuna thawabu? Hamna. Utaratibu wetu bado haujakaa vizuri. Na sio semei Mwanza, yani hii ni hali iliyoko. Kuna miji mingine kabisa afadhali hata hii mashehe walilahi alhamdu wanapatikana hapa. Kuna miji mingine kabisa mashehe wako nje ya mji wote. Wamepanga panga nyumba mbavu za nini wanaita nyumba za miti huko pembeni pembeni. Wanatoka ile saa 1 ile, mtu anatoka ile saa 2 ni usiku. Harudi. Wengine wanatoka magharibi. Isha inakuwa haina imamu. Yoyote anaswalisha, na asubuhi haina imamu. Lakini kuna wakfu ziko nyingi, zote zina nini? Zina maduka tu. Taibi, haya maduka nini mustakabali wake? Na mara nyingi haya maduka ya wakfu mbona hayabadilishi misikiti? Kama ingekuwa ndio hizo kodi zote, nenda sehemu yoyote, zile wakfu zinaweza zikaachwa miaka 20 mpaka 30. Lakini mbona hatuoni maboresho yoyote katika, na msikiti unakuta ni ule ule. Si umeelewa? Lakini na washauri watakaoisikiliza kanda hii au hii video wakae waangalie wakfu kisheria, wazipitie upya kisheria, kwamba tuna wakfu ya nyumba 10 au 15. Taib, sisi tumefanya nini na hizi wakfu? Tumeboresha nini? Tumeweka wapi maeneo gani ambaye leo tunaweza kusema wakfu imefanya kazi? Swala si la kupeleka pesa ziendelee kuwa benki, hata kama ingekuwa kuna bilioni 2 au 3 benki, taib, zinafanya nini? Ndio basi ndio wakfu inakaa hivi? Hapana. Wa mithaluhu ayuqifa daran, aweke wakfu nyumba, wa yuajiraha, na ikodishe, wa yasrifu alajrata, na atoe ule ujira, ala almuhtajina, kwa wenye kuhitajia, au almasajidi, au kuhudumia misikiti, au tibaati alkutubi, au za kuchapia vitabu ad-diniya, vya dini, au nahau dhalika, na mfano huyu. Ndugu zangu, ndio kama alivyosema kwamba masaili ya wakfu ni katika amali iliyo njema sana, na ni amali ambayo wallahi inakufuata ulikotangulia. Ni amali zinaendelea baada ya wewe kuwepo, upo, na baada ya kuondoka, moja kwa moja zinatiririka. Kwa hiyo kikubwa zaidi Waislamu ni wahusie walipo kwamba hivi vitu kwanza, mashehe na madai wawe na ushawishi kuwashawishi watu wetu nini au kafi. Alafu jamani, tufike mahala kama zitakuwepo wakfu kukawa na madhaifu, si sababu ya wewe kutokufanya kheri. Hichi ndio kitu watu tunakosea. Narudia tena, zikawepo wakfu katika mji fulani, yakawepo madhaifu ya kibinadamu, si sababu, haizuii wewe kufanya kheri kwa sababu kuna madhaifu ya fulani. Kwani wewe si uje na mtindo mwingine? Itisha mashehe, kaa nao, nataka kutoa wakfu, semeni ni njia gani bora zaidi, ambaye njia hii hata nikiondoka mimi mambo yatakaa vizuri. Mashehe watakushauri. Mnaelewa ndugu zangu? Sijui kama mnaelewa, lakini ndio kitu nachotaka kusema hiki. Kwa hiyo isiwe mtu akakukatisha tamaa au akakukatisha tamaa baadhi ya watu Baada ya kuonekana madhaifu. Huu ni ubinadamu, na hiyo hali itakwenda, mambo yatakaa vizuri. Atakuja mtu atatanabaishwa aliko, atafanya vizuri baada ya siku mbili tatu. Ndio ubinadamu. Lakini kheri iko pale pale, heri iko pale pale. Fanyeni auqaf, fanyeni wakfu, msiache kwa wakfu. Ni mtu amepambana na nafsi yake kupita kiasi kabisa anapofanya wakfu. Wallahi tutakuja kuona hadithi ziko hapa mbele. Niwaachie na nyinyi, naweza kunikumbusha maneno mawili matatu. Mgoja kidogo mzee Hamisi, ngoja kidogo. Naam.
Salamu alaykum.
Wa alaikum salam.
Si kuna mtu anatoa wakfu vile, ameacha nyumba yake, ile nyumba imepangishwa nyumba yake, ameacha nyumba yake, akaacha na kiwanja chote, lakini pia akatokea, yani Uislamu akatokea hakuna msimamizi, akatokea mtu akawa anaishi mle kwenye ile wakfu, akakaa kwa muda ambao anajua yeye, lakini ikatokea hatua zikaja
Eh? Zikaja?
fitna, yule bwana akatolewa kwenye ile nyumba ya wakfu, akaondolewa, ile nyumba ikaachwa hivyo hivyo kama pagani. Alafu ikafikia hatua ile nyumba ikaanza kuibiwa mabati yale yanapotea, yanaondoka. Mfano naongea hivi, mimi pale ndipo mimi
Ngoja usiseme, usimalize. Usimalize.
sitaki kusema,
Usimalize. Wewe uliza swali tu. Usimalize, ehe.
yule bwana akaondolewa, ile nyumba ikabaki hivyo hivyo. Sasa ile nyumba imefikia hatua kila kitu kiliibiwa, hamna kitu hata kimoja, hata milango hamna, mabati hamna, ikabaki hivyo hivyo. Ikafikia hatua sasa ikabomoka, sasa imebaki kiwanja tu, alafu hakuna msimamizi.
Kitakachofuatia ni kwenda kuuzwa siku moja. Ndio. Ndugu zangu, hebu tusikilizane. Ndio maana nimeona bwana akamwambia usimalize. Sikiza nikwambie. Kwanza jiulize, wakfu hii ilitolewa alipewa nani? Maana katika wakfu kuna mtu anaitwa nadhir, msimamizi. Wanakuja, mimi natoa wakfu. Jamani, ni kina nani wanaopokea? Nadhir ni Muhammad na Mzee Hamisi wawili, au Muhammad peke yake? Bwana, wewe ndio msimamizi wa hii wakfu. Lazima awepo na document ziwepo. Au msikiti wa Nuri kama Mwanza hapa, nyinyi ndio wasimamizi wa hii nyumba, ni ya kwenu. Matumizi yake nayataka ni 1 2 3. Kwa hiyo msimamizi ni wa hapa, bila shaka mtendaji mkuu, katibu ndio atakuwa msimamizi wa ule wakfu. Simeelewa? Sasa mimi najiuliza, ikiwa yule bwana anasema kulikuwa na wakfu, kuna mtu anakaa, zikaja fitina, baada ya yeye kukaa muda mrefu zikaja fitina, akatolewa. Alipotolewa, Waarabu wanasema zadatinu balla, hali ikawa mbaya zaidi. Hali ikawa nini? Mbaya zaidi. Ikafika mahala, na siku zote hai nyumba isiyoishi mtu huwa inachakaa kwa haraka kwelikweli. Ni ajabu hii, ndio huwezi kujua kuna siri gani kwa mwanadamu anapokaa. Kwa hiyo ikaanza, wanaume nao wakatokezea kuona mbona nyumba ishaanza kukaa upande, huyu anaondoka na bati, huyu anaondoka na nini, mpaka kimebakia kiwanja na imeanguka. Kwanza hapa kuna makosa karibu matatu. Kosa la kwanza, wakfu huu muhusika ni nani? Kakabidhiwa nani? Tabi, iko chini ya nani? Ina uangalizi wa nani? Ni wakfu ya sura gani hiyo? Yani mimi nashindwa kuelewa. Alafu kitu cha pili, anakaa mtu, nyie mnamtoaje mtu ambaye huyu ndio anailinda nyumba? Umeelewa? Na shida yetu sisi Waislamu wallahi, yani kwenye fitina huwa hatushtuki kabisa. Mtu akituletea maneno haraka haraka na maamuzi haraka, umu umu haraka, hatukai tukasema ameleta huyu, hebu tukaeni kwanza, huyu bwana katuletea, yule anafanya 1 2 3 4, lakini yule mtu pia sisi tuna maslahi 1 2 3 4, sawa. Basi ikae kamati. Hatuna utaratibu wa kukaa na kutathmini baada ya kumuondosha huyu ni nani atakaa pale. Hamna. Saa ingine nyumba haiko katika hali nzuri, hata kama ni bure, mtu mwingine hawezi kukubali, lakini yule ameamua kukaa hivyo hivyo.
Tunapenda sana kufanyia yani yale maneno ya kuja kuja ndo mara nyingi tunayafanyia kazi zaidi. Sasa haya ndugu yangu ni makosa. Sasa haieleweki, labda wewe kama unasema ni jirani, habibi, wewe kama ni jirani, watafute wahusika, waambie kuna siku pia kiwanja watakuta ni cha mtu mwingine.
Wahusika huko ni msikiti wa hapa hapa mjini.
Eh?
Wahusika ni hapa msikiti hapa hapa mjini.
Ni miongoni mwa misikiti hapa mjini.
Hapa mjini.
Basi mimi naomba tuishie hapo hapo. Basi tosha. Basi tosha. Simeelewa, lakini Waislamu naomba tuseme tutosheke na hili. Lakini kama ndio matatizo yetu haya ndugu zangu kweli, je, sisi tutakwenda kuwaambia nini wale watu waliotoa wakfu? Kumbukeni tuna dhamana, wallahi tuna dhamana. Kama mtu alitoa wakfu yake, amesema hii ni wakfu, tumeshiba kiasi gani mpaka nyumba zio zinaanguka? Sisi tumejitosheleza kiasi gani? Hapa ni watu wangapi shekhe hawana, mashekhe hawana mahala pa kukaa? Wangapi hapa? Mashekhe, walimu wangapi ambaye wanapanga? Hata kama ni katikati ya mji, kwa nini tusiende kurepea walimu wakakaa, nyumba ibaki salama na ili yetu, alafu na huku tukifikiria kwamba hii nyumba siku moja ibadilishwe. Umeelewa? Lakini kwa sababu kama mtu ametoa wakfu nyumba ni ya miti, haizuii sisi kuiendeleza ikawa ya nini? Ya tofali, kuipeleka katika hali nzuri zaidi kama tutakaposoma katika wiki ijayo. Ila nataka muelewe ndugu zangu, sisi Waislamu tuna matatizo makubwa sana. Kwa sababu mtu amekuja ametoa chake. Sasa mtu mwingine akisikia kuna mtu alitoa wakfu au watu wanaona mpaka sasa imeterekezwa, hata kama mtu alikuwa na hamu ya kutoa, je, atatoa? Hii inasikitisha ndugu zangu, wallahi inasikitisha. Inasikitisha sana. Waislamu tufike mahala turejee kwa Allah na tuwe na hofu. Na hizi ni amana. Mtu anapokuja kukwambia nakupa kitu changu hiki kifanye kazi fulani, alafu kikaacha kufanya ile kazi, lazima utakwenda kujibu mbele ya Allah. Tusione sahali tu kwamba haya mambo yanaishia hapa hapa duniani. Wallahu almusta'an. Naam. Al-akhi mzee Hamisi, malizia.
Mimi nazungumza sema kwamba mtu alikuwa na shamba lake liko karibu na msikiti, alijenga, alipanda mimea ya matunda, michungwa na miti mingineyo. Sababu yeye mwenyewe alieleza usia wake kwamba nitakapokufa hii shamba ya matunda yote haya natoa sadaka.
Nini maduka?
Matunda
Matunda.
au miti ya matunda wanasaidia, inatoa miti
Miti. Maana ile lugha ulitumia ilikuwa kidogo si nzito.
matunda yale maana
Maana ulitumia matunda ni ya wakati miti.
ile maana matunda yenyewe yale endelevu sawa sawa.
Miti.
Sasa yeye akaweka sharti zake ni mbili sawa. Anayehitaji kula alimwisho atie pale, anayehitaji kuyatumia yale matunda akaba pale yale,
Ana akae pale pale. Asibebe.
akiamua kubeba atoe sehemu yote ile ya fedha au kule kwenye msikiti.
Atoe sehemu ya yote ya pesa.
Kama atahamisha pale kwenda sehemu nyingine, yani kama atabeba tena naye atoe, yani atoe chochote idadi ya fedha kiingizwe kwenye msikiti.
Chochote bila kushurutishwa kiasi gani?
Atoe chochote kiingizwe kwenye msikiti, ni sadaka. Kama atakuta pale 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 free. Akiamua kubeba basi ndio au kabla.
La basi. Jaiz, hakuna neno. Sisi tunatoa nyumba ya kodi ya mtu anatoa nyumba ya wakfu na sisi tunapangisha. Si ndio hayo hayo tu. Na hii ndio shida inakuja sasa hivi. Hii swali zuri sana. Kwa sababu kuna watu wamefika mahala ana kiwango cha kutoa zaka, alafu anafikiria, mimi nitatoaje hela niwape watu? Hapana, nikajengee msikiti. Umeelewa lakini nikajengee nini? Msikiti. Wakati sio sahihi. Hii ni haki ya watu. Utoe haki ya watu. Msikiti ni wewe mwenyewe, ni kujitolea, ni hiari yako. Unaona eh? Kwa bwana, hiyo mzee sijakujibu, lakini nitaichambua, ila ina shida. Sawa sawa eh? Msikiti tunaoswali ni sisi. Mbona sisi tunajenga nyumba zetu? Tunashindwaje kujenga msikiti? Na nakwambia mzee Abdurrahim, msikiti wowote shida yake kubwa ni kupata bango. Wewe uende ufate taratibu, upate bango lako, huu hapa ujengo. Msikiti unajengwa. Msikiti unafanyaje? Unajengwa na kuweka utaratibu. Mjenzi ni nani? Ana Muislamu yeyote mwenye kuingiza nguvu yake na aingize anapokuja, lakini mafundi wetu sisi tunao.
Msikiti unajengwa. Tumeelewa? Unajengwa. Ila zegigia figisu na shida haujengwi. Mnataka paka mkabidhiwe pesa, na sisi tunaokabidhi pesa kwanza ni kina nani hawa? Simeelewa bwana. Ikija hapa ni hivi pesa, kwa mfano mtu ameleta amekabidhi, hata kozi moja hamna, kuna mtu ataleta nyingine. Sasa ukiona misikiti ambaye haiendi juu, iko shida. Ile ni nyumba ya Allah ndugu zangu. Kuna watu wanatafuta thawabu hizo. Bana, hapa kuna sharti lolote? Hakuna sharti. Huu hapa mwenye tofali tunazotaka ni aina fulani ya tofali. Simeelewa? Aina fulani ya tofali. Mafundi tunao sisi, ukitaka wapo utawalipa wewe, ukitaka ukija wewe walipe. Lakini tuna msimamizi wetu, kila kitu kiko wazi pale nje. Ameandikwa nani msimamizi na kila kitu. Msikiti unaenda, si shida kabisa. Hata kama utasuasua, lakini utafika. Na watatokezea watu watasema sisi inshallah tunaweka mkono hapo. Umeelewa? Sasa tunakwenda kuibomoa wakfu kwa ajili tujenge msikiti. Inshallah tutakaa tuzungumze vizuri wiki ijayo. Lakini watu wawe na mazoea ya kujitolea. Hiki Allah natakiwa nifanye hivi, hiki natakiwa nifanye hivi. Wakati gani wakfu itabadilishwa kwenda kwenye hali nzuri zaidi? Ni wakati inakuwa na hali mbaya, au ile sehemu matumizi yamekuwa hakuna matumizi. Sasa inapokuwa yale matumizi stahiki hayapo. Kwa mfano mtu amejenga porini kabisa nyumba ya kupangisha, nani anapanga porini? Au nje kabisa kule, tunaweza kubadilisha matumizi, na haya tutazungumza Allah akitupa uhai katika wiki juma linalo lijalo. Lakini tuweni wa kweli na tuweni waoga. Pale mtu anapotoa mali yake akasema ni wakfu, lazima itumike kisheria na lazima tuiangalie, hata kama ametoa chakavu, lazima sisi tukae na mikakati ya kwamba hii, ili huyu mtu apate thawabu zake tunafanyaje, na kushauriana. Lakini sio wakfu zinatolewa mpaka inaanguka chini, mpaka ilikuwa ni nyumba leo si nyumba, ni kiwanja. Kesho mtu akijenga pembeni anaingia, mwingine anaingia. Wakfu kulikuwa na kiwanja kikubwa cha kujenga nyumba tatu zingine au mbili, mpaka siku unajenga nyumba ya rumu mbili, kiwanja kimeenda. Umeelewa bwana? Kwa sababu ziko sheria, mtu ameingia akajenga, miaka imepita, wewe ulikuwa unakaa wapi? Na wewe unamuona. Utafidiwa wewe, sio yeye abomoe nyumba. Sasa wewe unafidiwa ndio uliotoa wakfu. Umeelewa? Lakini kwa hiyo haya mambo tuweni waoga. Na hili jambo ndugu zangu, hawa watu waliotoa wakfu pia familia zao zilikuwa zinahitaji hiyo mali. Sasa inapofika wakfu ikatolewa, haiangaliwi katika misingi ya kisheria, tunakosea sana. Tunakosea. Walikuwa na haja na hivi vitu, lakini walitoa kwa ajili ya Allah. Na sisi tusimame vizuri, kama ni kuiendeleza, kama ni kuiangalia, kama imeainishiwa kazi fulani, basi tusimame na ile kazi kama ilivyoainishiwa. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik, wa sallallahu wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin.